Ufanye makazi yako ndani ya kanisa. Ndiwe mwanga, ndiwe mwanga umulike, tupate jikana. Mengi kwetu, mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana, tujalize, tujalize Bwana, mengi kwetu yapunguka, tujalize, tujalize Bwana. Ndiwe moto, ndiwe moto, teketeza taka zetu, taka zetu zote. Moyo, moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote, ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Moyo na iwe sadaka ya Mwokozi, ya Mwokozi yote. Ndiwe umande, ndiwe umande na kwako tuta burudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa yenye baraka, yenye baraka. Nchi kavu itakuwa yenye baraka. Roho mbinguni, roho mbinguni uwe nasi hapa, nasi hapa chini. Mwili, mwili ufananishwe na kichwa, na kichwa mbinguni, na kichwa, na kichwa mbinguni. Mwili na ufananishwe na kichwa, na kichwa mbinguni. Ndiwe umande, ndiwe umande na kwako tuta burudika. Nchi kavu, nchi kavu itakuwa yenye baraka, yenye baraka. Nchi kavu itakuwa ni yenye baraka. Bwana Yesu, ninasoma maneno yako sasa kama ulivyoniongoza kuyasoma. Unitumie kama chombo chako kwa kila mtu atakayesikia na kufuatilia ibada hii popote alipo, akageuke na kuwa hai tena, akapokee rehema na msamaha wako. Wewe ndio ukusanyaye na saa ya kukusanya imefika. Kusanya kutoka pande nne za mji, kusanya kutoka pande nne za nchi, kusanya kutoka pande nne za mataifa, na uwepo wako Bwana utufunike. Naposoma maandiko haya sasa, nitumie kama chombo chako, katika jina na damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kichwa chetu cha somo leo kinaitwa heshima ya Mungu. Kichwa chetu cha somo la leo kinaitwa heshima ya Mungu ipo wapi? Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu iko wapi? Na mafundisho haya nayo kufundisha yashike sana, kwa sababu Yanatupeleka muda sio mrefu mahali tunapotakiwa kwenda, na kila shughuli za kidunia zitasimama. Itabaki jambo moja, kumwabudu Mungu milele na milele mbinguni. Miaka ni kama bado mingi sana, lakini muda umekwenda sana. Nachokisikia moyoni mwangu ni tofauti na miaka yote niliyowahi kuzaliwa. Nasikia kuhubiri injili ya toba, injili ya msamaha, injili ya watu kurudi kwa Mungu, na injili ya wale walioko kanisani wanaoishi kwa michanganyo watengeneze haraka. Heshima ya Mungu iko wapi? Nikukaribishe unayetufuatilia sehemu yoyote, unayetuona, unayeiona ibada hii. Ni ibada ya muhimu sana katika maisha yako, kama utasikia na kuyafanyia kazi yale ambayo nafundisha. Na kabla ya kuingia katika somo, ipo sababu kubwa kibiblia ya watu kutengwa wanapokosea, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho, kwa sababu anasema habari zimeenea kwenu ya kwamba kuna zinaa ambayo haipo hata kwa mataifa. Na ninasikitika, nasema huyo mtu mpaka sasa mko naye. Sababu ya kutengwa watu ndani ya kanisa, namba moja ni kwa ajili yako mwenyewe ambaye unayafanya hayo makosa, ili uweze kujitafakari na kujua uovu uliofanya, na kisha kuanza kuchukua hatua za kubadilika. Sababu namba mbili ni kwa ajili ya watu walioko nje ambao wanajua sisi tumeokoka, ni watiifu na tunaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wanapoona bado kuna watu waovu ndani ya kanisa au miongoni mwetu, unakuwa ni miongoni mwa watu wanaowazuia kuingia. Lakini sababu ya tatu, ili usiharibu wengine, inasema chachu kidogo chachua donge zima. Na kuna watu hapa ambao wengine nimekaa nao miaka mingi, kuna vitu navifundisha lakini bado naona wanaendelea. Taanza kuita mmoja mmoja ofisini na kumwambia simame. Sawa, kuna watu wakati natumia nguvu kubwa kumtafuta Mungu na kulia machozi anipe neno, wao huwa wanajaribu kuwa wapinzani mbele ya watu wengi. Nikitokea nafundisha jambo hapa kwa uchungu na kwa msisitizo kwamba hili liachwe, alafu akatokea mtu mmoja nasikia kila siku hilo, alafu analifanya na anaendelea kuja, alafu wa miaka mingi kanisani, ni kuambia kanisa kwamba huyu msimsikilize. Na mimi nimeambiwa na Mungu nitengeneze bibi harusi, mtu ambaye anafaa kurithi uzima. Kwa hiyo nitakuingiza kwenye kundi la maajenti na nitakuita, nitakwambia, kwa sababu umesikia mara kwa mara haya ni mabaya na unayafanya mbele ya watu wengi. Tafuta baba mwingine, tukutane mbinguni. Watu wa Mungu, kuhubiri ni mzigo mzito, na hasa unapotaka kuihubiri kweli ni mzigo mzito sana. Kuhubiri ni mzigo mzito, na hasa Shemasi, nenda kawaambie bado. Kuhubiri ni mzigo mzito, na hasa unapoamua kuhubiri kweli. Na kama si Mungu Anayetulinda unakufa haraka. Lakini Mungu ametuhakikishia usalama mkubwa, na mimi siwezi kukiri kwamba nitakufa au nitauliwa na mtu. Sisi huwa tunakufa mpaka Mungu asaini, akubali kwamba njoo. Kwa hiyo siwezi kujitabiria kufa wakati Mungu bado hajasema nitakufa. Biblia ishasema njia hii ni nyembamba na wengine watauawa, watateswa, lakini kama imeandika, iache ifike wakati wake, wewe usiiseme, sababu ulimi wako sije ukaitengeneza kabla ya wakati. Kichwa chetu kinaitwa Heshima ya Mungu iko wapi? Na andiko letu la kwanza ni Malaki 1 mstari wa 6 hadi ule mstari wa 14. Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 hadi ule mstari wa 14, nasoma kama ilivyoandikwa. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka walio vilema, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sikubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake jina langu ni kuu katika mataifa. Na katika kila mahali unapotolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudharauliwa. Tena mwasema, tazama jambo hili linatukosesha namna gani? Nanyi mnalidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmemleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu, kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, ni kubali hii mikononi mwenu, asema Bwana? Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri, ila amtolea Bwana kitu kisicho na kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Hata kabla ya kuhubiri, sikiliza tena mara ya pili. Alafu usifuate kwenye Biblia, nitazame usoni kila mtu. Mimi nisome, wewe unitazame, uyatazame yanayotoka hapa.
Kwa sababu hapa imeanza uchungu wa Mungu juu ya makuhani, ambao mmoja wao ni mimi. Na mimi kwa mujibu wa mstari huu nimekubaliana na ninyi kumchukiza Mungu. Hebu nitazame ninavyosoma. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi auliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula. Mungu anasema makuhani wanadharau, na makuhani wanauliza tumekudharau kwa jinsi gani? Anasema mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo aliye kipofu si vibaya? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Hicho unachompa au hicho unachomfanyia, mtolee kiongozi wako, atakuwa radhi na wewe? Anauliza Mungu. Nafsi yako ataikubali? Na huyu kuhani ambaye anavipokea vipofu na vilema, naye Mungu anamkubali? Anasema, na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yetu. Je, hata wakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti, mstari wa 10, niangalie usoni, anasema laiti angekuwapo kwenu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sikubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. Anasema kwa uchungu, anasema kwa vitu vinavyofanyika madhabahuni mbele ya makuhani. Anasema ni bora angekuwepo mtu afunge mlango msiingie, ili msije mkawasha moto bure madhabahuni. Sababu sadaka lazima ichomwe. Vitachomwa vilema, vitachomwa vipofu. Kichwa kinasema heshima ya Mungu iko wapi? Na tunamdharau kwa vitu vingi ambavyo nitakufundisha, ambavyo natamani uache kumdharau, kwa sababu kama liwali wako hawezi kuwa radhi nawe, yeye naye hatakuwa radhi na wewe. So, laiti angelikuwepo mtu afunge mlango, msije mkawasha moto bure madhabahuni, awazuie, kuliko kuingia madhabahuni mwa Bwana mkamfanyia vituko. Ngoja tuendelee. Mstari ule unaofuata wa 11 anasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake jina langu ni kuu katika mataifa na katika kila mahali unakotolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Asema jina lake ni kuu. Anasema jina lake ni kuu, na kama jina lake ni kuu, kila mahali panapohusika matoleo, panapohusika uvumba, anatamani kuona anaheshimika, asifanywe kama takataka. Na madhara ya wewe kumdharau Mungu, ile dharau inarudisha laana kwako. Maana Biblia inasema yule anayemtumikia, au kwa lugha nyingine yule anayetembea katika njia iliyonyoka atamheshimu. Na Mungu akikuheshimu hakuna kukudharau. Na Mungu akikuheshimu hakuna kukua. Na Mungu akikuheshimu hakuna kukuonea, isipokuwa mpaka yeye atake upitie katika majaribu hayo, ikiwa kama ataruhusu mawe, kama ataruhusu kifo, kama ataruhusu mkuki. Lakini haiwezi kutokea tu mtu anasema leo nenda kumuua Abiud. Mwiko.
Anasema nawapenda na anayewagusa ninyi anagusa mboni ya jicho langu. Katika kitabu cha Zaburi anasema hata wafalme waliwakemea, akasema msiwaguse masi wangu. Usirahisishe wala usipende kujitabiria kufa au ukasema utakufa. Acha yeye apange hicho kifo, sio kinywa chako kipange. Ameniambia nisiseme seme habari za kufa, nisije nikaumba kwenye kinywa changu. Hakuna mtu wa Mungu anayekufa bila Mungu kukubali afe. Ukiona kina Stefano walipigwa mawe ni Mungu alikubali. Ukiona walitupwa katika mashimo ya simba ni Mungu alikubali. Ukiona walichunwa ngozi ni Mungu alikubali. Jina lake ni kuu. Tunayemwabudu sio kitu cha mchezo, watu wa Mungu. Musa alimwambia nataka nikuone, akasema acha hayo mambo, ukiniona utakufa. Kiti chake kiko juu sana, kinatoa umeme na radi. Miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Miguu ya Mungu ni kama shaba iliyosuguliwa sana. Niangalieni hapa ninyi wanawake, ni kama shaba. Ngoja niweke juu ya meza hii hapa, walioko nje waone. Tunaongelea ni hapa, lakini huwezi ukaona hii gimbi ya Mungu hii. Tunaongelea hapa chini. Na ndio maana kanisa hili mimi natamani kila mwanamke, kama baba mchungaji alivyoziba miguu yake, mzibage miguu yenu. Shoneni fashion ndefu za kuwapendeza. Acheni kuonyesha haya. Mimi nikija na kaptula hapa ni uchi. Na miguu ya wanaume ni bora ingeachwa hivi kuliko miguu ya mwanamke. Ni kwa sababu ya ukosefu wa maadili na mambo yamerahisishwa, ndio maana mnavaa sketi hapa. Mungu alivyo, macho yake. Kuna siku tutajifunza Mungu alivyo. Ujue baba yako alivyo, na vitu unavyomfanyia ni tofauti na alivyo. Hakuna mtu aliyewahi kumwona malaika katika maono amevaa gauni na ishia hapa. Kwanza upendezi ukivaa gauni imeshia. Hakuna malaika atavaa gauni imeshia. Wana mavazi ya utukufu. Tukianza kwa habari ya mavazi, utaona makuhani, Biblia inasema wanashonewa kanzu, na kuna nyingine ya kuvalia ndani mwao, yanaitwa mavazi matakatifu. Hakuna kanzu inayoishiaga hapa. Tutakwenda mpaka mtafika, na mkikataa sitadaiwa damu zenu. Lakini nashukuru kwa asilimia kubwa watu wengi kanisani wanabadilika, na wageni wengi watakaoendelea kuja kusali na sisi nao watabariki, na wengine watasikia, wengine hawatasikia. Nikivaa kaptula hapa ni aibu, ni aibu. Nikivaa mchungaji, nikivaa kaptula ni aibu kusalisha nimevaa kaptula, ni aibu sana. Nimeonyesha miguu, ni aibu sana. Hata wakati fulani tunapokuwa tunasalisha tumevaa tu vishati vya mikono mifupi hivi, ni mbaya sana, kwa sababu kanzu mara nyingi inakuwaga na mikono mirefu. Sasa Mungu anadharauliwa, heshima yake hapati, na waliosababisha ni makuhani. Makuhani wakakubali uovu wa kanisa ukaingia, wasisimame kuitangaza nuru ya Kristo, kanisa likaharibika. Lakini mimi sitakwenda mbinguni kwa sababu yenu wala kwa sababu ya watu wanaonitazama nje. Nitasema ukweli mpaka tone la mwisho, mpaka naondoka duniani nasema ukweli, na nimeokoka na dunia sitaki, na nina maumivu makali moyoni mwangu. Nikamwambia mzee mmoja, sina raha, napata tabu mtoto wako.
Na wiki kama mbili nasikia moyo mgumu na mateso, sielewi nini. Kaniambia neno moja, Mungu anataka kuongea na wewe. Mungu anapotaka kuweka mzigo kwa mtu, anapotaka kuongea jambo zito kwa mtu, atamnyima raha, atampa kukonda na kuhangaika, na kama hata kuwa na sikio atazidi kuteseka. Ila akiwa na sikio akasikia akatulia, Mungu ataongea naye. Lakini ninachokisikia ni nini? Nikusanyie watu kwa ajili ya uzima wa milele. Kichwa kinasema heshima ya Mungu iko wapi? Mstari ule wa 12, lakini ninyi mnalitia unajisi kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi na matunda yake, yaani nyama yake hudharauliwa. Tena mwasema tazama jambo hili linatukosesha namna gani? Ninyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu. Hebu sema kitu kilichopatikana kwa udhalimu, kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyovileta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana? Hebu sema kitu cha udhalimu, kitu cha uongo, kitu cha wizi, kitu cha uchafu, kitu cha ujanja ujanja, ndivyo mnavyovileta mbele za Bwana. Nimeleta kitu cha udhalimu, hapo kaeka pale mbele vilema na vipofu mnavileta hapa. Nilikuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu, wakati ninyi mko huku mnaendelea na sherehe, mimi nilikuwa tuna kikao kule Mbozi. Lakini nilikuwa namwambia Mungu niseme nini kwa watu hawa siku ya Jumapili. Naendelea kutafakari, natembea, Mungu niseme nini? Anasema heshima yangu iko wapi? Mstari wa 14, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri amtolee Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana. Anarudia, yeye ni mfalme mkuu, Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Hebu sema jina latisha katika mataifa. Mambo ya kujifunza hapa, la kwanza andika, walidharau. Walidharau sadaka na kutoa wanyama waliokuwa vilema. Walidharau sadaka na kutoa wanyama waliokuwa vilema, na makuhani wakakubaliana nao. Walitoa sadaka zilizokuwa vilema, walidharau na kutoa sadaka zilizokuwa vilema, na makuhani wakakubaliana nao. Makuhani wamekubaliana na vitu vingi vibovu ndani ya kanisa, si sadaka mbovu tu. Wamekubaliana na tabia mbaya, wamekubaliana na stepu mbaya, wamekubaliana na mavazi mabaya, wamekubaliana na mapambo ya dunia. Makuhani wamekubaliana na vitu vingi kwenye nyumba ya Mungu ambavyo ni vibovu. Heshima ya Mungu iko wapi? Usipohubiri juu ya uchafu ndani ya kanisa ni kama umekubaliana nao. Wamekubaliana. Maana ni watu wanaleta. Makuhani wanapokea, wanapeleka kwa Mungu vilivyo vipofu na vilema. Wamekubaliana navyo. Ndio maana nakumbuka siku moja hapa ibada ya Ijumaa moja, Mungu alikataa akasema, leo usiwaambie walete sadaka, waambie waende na sadaka zao. Waliokuwepo katika hiyo siku wanaikumbuka. Nikamwambia Mungu amekataa sadaka zenu. Wengine wakulala walipiga simu mpaka usiku, wanasema Baba, mbona vyanzo vyangu mimi ni vya halali, kwa nini sadaka imekataliwa? Lakini Mungu alikuwa anatafuta watu. Lakini miongoni mwetu hapa kuna watu waliokuwa ameajiriwa kwenye shirika linalo support ushoga.
Na anachukua sadaka, pesa kule mshahara, anakuja kutoa zaka na sadaka. Ashukuriwe yule dada, kalia, akaja ofisini akasema, anayetafutwa kwenye hii na mimi nimo. Mungu wako anisamee, na ni heri niwe maskini kuliko kuchukua fedha za ushoga nikazileta kanisani. Nimeajiriwa kwenye shirika linalosapoti ushoga na ninajua. Akaja pale ofisini akalia, akatubu. Nikamwambia utabarikiwa. Vilema na vipofu visiofaa. Wengine wanadhulumu, ni wala rushwa, ni waongo. Nyumba ya Mungu inachafuliwa na vitu vingi. Wengine hawafanyi kama vile Mungu alivyowakusudia kufanya. Kuna mambo tutajifunza hapa. Cha kwanza kabisa, walidharau sadaka, wakaleta vilema na vipofu na makuhani wakavikubali. Namba 2, andika, lazima tumtolee Mungu vilivyo bora zaidi kati ya vile anavyotupa. Tumtolee Mungu vilivyo bora zaidi kati ya vile anavyotupa. Usimfanye Mungu ni Mungu wa mabaki ikiwa kuna neema amekupa. Usimfanye Mungu ni Mungu wa vitu ambavyo ni viovu, vichafu ikiwa kuna neema Mungu amekupa. Leo una kuku wazima wamekaa nyumbani, hujawahi kubeba kuku kaleta kwa Mungu. Kideli kimeingia, wameanza kufa kwenye banda, unabeba 20 unaleta kwa Mungu. Usitoe vilivyo vilema, usitoe vilivyo vipofu, usitoe vilivyo vigonjwa. Huku mbele amesema, mbona mnatoa vitu vya udhalimu? Kuna mambo ya kujifunza hapa, tutayaona muda sio mrefu. Kwa hiyo lazima tumtolee Mungu vilivyo bora zaidi kati ya vile tulivyo navyo. Lakini namba 3, maisha yetu yawe dhabihu iliyo hai kwake. Warumi 12 mstari wa kwanza. Maisha yetu, hichi kitakuwa cha kwanza nitakiongelea pale mbele. Maisha yetu yawe dhabihu iliyo hai. Maisha yetu yawe dhabihu iliyo hai. Maisha yako nayoishi yawe sadaka. Tabia zako ziwe sadaka kwa Bwana. Maisha yetu, uaminifu wako uwe sadaka kwa Bwana. Wewe mwenyewe ujitoe kwanza kwa kukataa maovu na kujikabidhi kwa Mungu kama kitu ulichoamua kuwa safi, umeamua kama kitu kimfaacho, kama kitu kinachofaa. Usiwe na mchanganyiko. Warumi 12 mstari wa kwanza tutasoma, andika tu. Lakini namba 4, jina lake ni kuu. Anataka watu wamwabudu katika roho na kweli. Heshima ya Mungu iko wapi? Jina lake ni kuu. Anataka watu wamwabudu katika roho na kweli. Tuyaone sasa maeneo ya kumheshimu Mungu. Tuanze kujifunza sasa maeneo ya kumheshimu Mungu. Maeneo ya kumheshimu Mungu, andika kwa herufi kubwa, maeneo ya kumheshimu Mungu. La kwanza, eneo la kumheshimu Mungu ni moyo wako. La kwanza kabisa, eneo la kumheshimu Mungu ni moyo wako. Hata mambo mengine haya unayatenda unakosea kwa sababu kwanza ulitangulia moyo wako kukosea, alafu ndipo ukaanza kufanya na haya mengine. Kwanza moyo wako ulitangulia kukosea. Ndio kuwa kuna mistari nilikuwa naitafuta hapa, nitakusomea siku nyingine kwa habari ya moyo. Andika baadhi ya mioyo. Andika kuna moyo usiomcha Bwana. Kwanza ni moyo usiomcha Bwana. A ni moyo usiomcha Bwana, au aina za mioyo, moyo usiomcha Bwana. Alafu mbili, moyo usioamini. Aina za mioyo. Moyo usioamini, moyo usiomcha Bwana, moyo usioamini. Alafu andika namba 3, moyo wa ukaidi. Kuna moyo wa ukaidi. Hata msemaje, hata mwonyaje, ana moyo wa ukaidi, moyo wa jeuri.
Moyo wa ukaidi, moyo wa ujeuri. Watu wa Mungu, tuombe na tufanye toba sana na kuomba Mungu atusaidie kwa ajili ya maovu yanayoendelea humu duniani. Jana nimekata simu ya mama mmoja, anasema mume wangu amembaka mtoto mdogo naye kaa naye ambaye hana mama wala baba, na kumbe hii ni mara ya 5. Nimefika na gonga mlango haufunguliwi mchungaji, na gonga haufunguliwi mchungaji. Baadaye anakuja mtoto kufungua mlango, anashindwa kutembea. Nasema nimfunue, na kuta damu zimejaa. Mtoto wa miaka 12, nakuta uchafu unamtoka. Huyo mwanaume yuko wapi? Yuko anazurura. Mara ya 5 anamtenda mtoto asiyekuwa na baba na mama. Na umeona kwa macho. Na kama leo atafichwa, hatatenda tena kwa nani? Aliposema tu ni mume wangu, nimeogopa kushtaki wasije na ndugu zake wakanihukumu, nikakata simu papo, sababu ile roho itapiga na watoto wengi. Na inayoweza kuleta, kinachoweza kuleta uhai kwenye dunia na kinachoweza kuleta uhai na kusababisha nuru wake na maadili yarudi ni kanisa ambalo bado kuna watu wengine humu ndani ya kanisa wameamua kumdharau Mungu. Utafundisheje wapagani wakati ulioko ndani nao miaka na miaka hawabadiliki? Wanakupa kazi. Nikiumiza watoto wangu niliowazaa, huyu akaniacha kwa sababu ni mume wake, ni muuaji pamoja na mimi. Kama akili yangu imekuwa mbovu, nirekebishwe na Mungu, aidha serikali iniadhibu kwa muda huo, japokuwa yenyewe huwa hairekebishi. Unajua gereza halirekebishi mtu sababu ni roho, ila linampa mapumziko ya muda ya kujitafakari. Lakini huwezi kutoa ile roho. Ile roho inahitaji kanisa, inahitaji nguvu ya Mungu. Lakini pia kuna roho nyingine lazima kwanza zikae kwanza hata jela kidogo, zitamjulia Mungu jela huko huko. Ndio maana kuna wakati Mungu alikuwa ni mkali, anasema kama mtu huyo amemwoa mtoto binti akamwoa na mama yake, ili kuondoa uovu, anasema mwekeni mbele, pigeni kwa mawe mpaka afe. Anasema ili kuondoa uovu. Na namba yake sikumbuki. Nimewaza sana, katoto ka miaka 12 hafu kanamwambia mama hii ni mara ya 5. Anasema siku nyingine nilikuwa nampelekea chai mezani wakati haupo, na vitafunwa, akavitupa, akanikamata, akanipeleka ndani, akaniumiza. Mtoto wenyewe hana mama wala baba, anakaa naye. Sasa hana mama wala baba ndio chanzo cha kuumizwa kwenye nyumba ya mshirika, nyumba ya mtu.
Na siku moja mdogo wangu wa mwisho akamjibu mama vibaya. Mama anamwambia, anamuonya, anasema najiua. Anamjibu mama mbele ya macho yangu, mdogo wangu wa mwisho. Alafu anasema najua. Nilifuata sumu ya panya. Nikasema iya, chukua unywe uende. Akaiangalia akaiacha. Msizani Mungu ana huruma kama mnavyofikiri. Hasira yake na waka moto. Heshima ya nyumba yake iko wapi? Kanisa ndio lilikuwa litoe machozi, lifanye mikesha, liomboleze, lilie, na lenyewe likiwa mfano. Lakini lenyewe tu aliheshimu Mungu. Mbaya zaidi, narudia, watu wengine miaka na miaka uko nao kanisani, unawaonya lile lile. Sitakuonya lile lile, nitakuwa naangalia tu nimekaa naye muda gani. Nakuita ofisini tu, wala siangi kupiga kelele huko. Wewe tutakutana mbinguni, naenda kwingine. Ili usije ukawaharibu na wengine wakachukua roho ya jeuri kama ya kwako. Njia nyingine ya kuwahubiri sisi mataifa ni vile wanavyotuangalia, tunavyoishi, tunavovaa, mwenendo wetu. Naogopa hata kutoa tu mfano, kunyosha hivi, kupandisha tu suruali kidogo, kuona mguu wangu hapa, naogopa. Huwezi kunikuta mimi na kaptula sebleni. Yuko hapa. Sijawahi kuvaa kaptula sebleni. Siwezi, hata siku moja. Siwezi kuvaa singlet hivi. Natembea hata siku moja. Huwezi kunikuta tumbo wazi hata siku moja. Mungu alinizuia. Anambia haya sio maadili ya watu wa Mungu. Siwezi. Huwezi kuona tumbo langu, huwezi ona. Miguu yangu hata nyumbani huwezi ona. Hichi utakionea wapi? Mimi sina kaptula. Wanawake, msimuudhi Mungu sana. Mbadilike mkahubiri na wengine wabadilike. Maeneo ambayo tunamuudhi Mungu, eneo la kwanza ni eneo la moyo. Moyo wako ukiwa mkaidi, moyo wako ukiwa mwovu, moyo wako ukiwa haujali, moyo wako ukiwa hausikii, haumpi Mungu heshima kwa moyo wako, kujitoa dhabihu mwili wako uwe sadaka, umpendeze Mungu, umtii Mungu, uongozwe na Roho Mtakatifu. Usipoutoa huu, vitu vingine vingi vitaharibika. Moyo wako, Mungu anataka umheshimu kwa moyo wako, umheshimu kwa tabia zako, umheshimu Mungu. Heshima yake iko wapi? Hebu tuone, tufunge hii sasa, nisome katibu, nisome hii andiko Isaya 69 mstari wa 13 na Mathayo 15 mstari wa 8. Hebu soma hapo mara moja. Isaya 69 mstari wa 13 na Mathayo 15 mstari ule wa 8. Soma mstari wa 13.
69.
Soma Mathayo 15 mstari ule wa 8.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, Biblia inasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa uniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nao. Rudia tena.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa uniheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali naye. Rudia mara tatu.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa wananiheshimu. Kuniheshimu kwao ni hapa, ni kusema tu Bwana asifiwe, ni kuimba, saa nyingine ni kufanya mambo ya nje. Akisema mioyo humu ndani, siri. Anasema mioyo iko mbali, ila kwa vinywa wananiheshimu. Ila moyo ule ambao sasa ndio unaotoa dhabihu mpaka nje, sema uko mbali na mimi.
Ndio maana mtu mnafiki ni mtu anayekuchekea nje, lakini ndani ana maumivu. Kwa hiyo kilicho hapa nje na ndani ni kitu tofauti. Watu wa kuigiza kuvaa vinyago, kukusupport na kukushukuru kwamba hongera, lakini moyoni hayuko hivyo. Na Mungu hakuangalii sana hivyo unavyoact nje, yeye anaujua moyo wako. Anataka heshima ya moyo, moyo uliopondeka, unaositetemeka unaposikia maagizo ya Mungu na kuyatenda, anasema nitauheshimu huo moyo. Heshima ya moyo. Kuna wimbo moja niliimba nikasema, moyo wangu uko wazi, niko hapa niguse. Unaweza leo ukaimba hapa lakini ndani ni mzinzi. Unaweza hapa ukapiga makofi lakini ni msengenyaji. Unaweza ukapiga magoti ukaomba lakini unadhulumu watu. Sasa kwa midomo yao ni kama wananiheshimu, ila mioyo yao sema iko mbali na mimi. Eneo la kwanza la kuheshimu Mungu ni eneo la moyo. Moyo wako una nini? Si mwingine anasema kama ninyi mnaangalia watu kwa nje, mimi naangalia watu mioyoni mwao. Moyo wako una nini? Moyo wako una siri, lakini hiyo siri iko wazi kwa Mungu. Unaweza ukawa uko hapa umekuja, sisi tunakujua umeokoka, Bwana asifiwe, lakini ukweli kabisa una mambo machafu ambayo huwa unayafanya kwa siri, ambayo chanzo chake ni moyo wako. Sababu moyo ukipona hauhitaji shahidi. Moyo ukipona hata kama shahidi hayuko utatenda mema. Eneo la kwanza anasema anahitaji heshima ya mioyo yetu. Lakini eneo la pili ambalo Mungu anataka heshima, eneo la muda. Eneo la muda. Eneo la muda. Watu wa Mungu, naomba tubadilike. Eneo la muda. Nyosha mkono wako juu. Wale kuja ibada ya kwanza, na kutangazia ukiwa umenyosha mkono wako juu, ibada ya kwanza inaanza saa 1 kasorobo. Kama umeamua kuja ibada ya kwanza, njoo saa 1 kasorobo. Njoo uombe na sisi. Njoo uanze na sisi, kwa sababu kama mwajiri wako aliyekuajiri unapolipwa mshahara, nyosha mkono hivyo, kazi inaanza saa 2. Ukifika saa 3 ni dharau. Kama Mheshimiwa Rais amesema wewe fulani, naomba tuonane kwa mkuu wa mkoa niko Mbeya, nimesikia habari zako, saa 2 kamili, sababu saa 2:15 natoka naenda kwao. Ukienda saa 3 ni mkosefu wa nidhamu. Na kama Mungu wetu hatuoni umuhimu wa kumheshimu katika muda, hata ibada yako ni chukizo kwa Mungu. Sema, Ee Yesu, nihurumie mimi niliyekudharau namna hii. Nimekuweka kundi la watu wajinga, wasio na nguvu, wasio na mamlaka, wanaozoeleka, lakini wewe hauzoeleki. Umeanza na kusema ikiwa mnawaheshimu baba zenu, heshima yangu iko wapi? Shusha mkono wako. Na nikiwa nahubiri hapa, usisubiri kuanzia sasa kwamba niseme kama kuna maeneo umekosea njoo mbele. Napohubiri nikisema tusimame, ukiona kuna maeneo una makosa ujage mbele mwenyewe bila kuitwa. Heshima yangu iko wapi? Kwanza moyo wako umbali na yeye. Bado maswala ya muda. Yeye ndio aliyesema komboeni wakati katika zama hizi zilizo ovu.
Nendeni na muda. Ni mbaya sana ukaona mtu anaingia kanisani saa 3, mimi niko hapa, wanaimba praise team hapa. Naangalia saa 3 unaingia kanisani. Alafu unaangalia hii sura, mbona ni mshirika wa miaka yote? Saa 2:30, mbona hii sura ni ya miaka yote? Je, huyu Mungu atakuwa radhi nani? Watu wa Mungu tunaenda kubanwa. Mtakutana na hasira ya yule mwanaume hamjawahi kuiona, mtajuta. Tengenezeni mambo mapema. Badilikeni. Kwa habari ya moyo, kuna moyo unaitwa moyo wa jiwe kwenye Biblia. Usiandike moyo wa jiwe. Na ni shida sasa kama unahubiri mioyo ya jiwe, mioyo migumu, mioyo ya uovu, mioyo ya ukaidi, ni shida. Moyo wa jiwe. Na hata utoaji, kuna utoaji unaitwa utoaji wa jiwe, mpaka uligonge tu ndio litoe. Hivi hivi alitoi, mpaka uligonge tu, alafu ulitishe kwamba hivi usipotoa ninaona kama kuna ajali mbele yako, ndio yani tai unagonga. Lakini unasema kuna utoaji wa sega la asali, limejaa linadondosha lenyewe kaa. Na kuna utoaji wa sponge mpaka ulikamue ndio litoe maji. Sehemu nyingine ambayo Mungu anahitaji heshima, sehemu ya tatu, andika nyumbani mwake. Mahali hapa tunaposali, hapa panahitajika heshima, hapa kuheshimiwa hapa. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 30. Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 30. Patakatifu pake, nyumbani kwake, ni mahali pa kuheshimiwa, sio mahali pa ovu. Na ndio maana unapoona tunakuwa tuna masharti nyumbani mwa Mungu, kama hujui, ndio maana unaweza ukawa unavuruga. Lakini nyumba ya Mungu ni nyumba ya kuheshimiwa. Ikiwa anasema tu kitanda cha wanandoa kiheshimiwe, ndoa iheshimiwe na watu wote, nyumba yake ni zaidi. Soma tujifunze hapo mara moja.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 30 anasema, zishikeni sabato zangu,
Zishikeni sabato zangu,
mpaheshimu patakatifu pangu,
mpaheshimu patakatifu pangu,
mimi ndimi Bwana.
mimi ndimi Bwana. Kuna maandiko mengine tunaweza kuongezea kuhusu nyumba ya Mungu. Na ndio maana unaona ya kwamba mimi nakataza watu kula humu kanisani. Au mnafanya harusi, watu wanafanya humu kanisani, mnageuza kuwa ukumbi hapa. Mnamwaga soda na machupa ya maji yanatupwa hapa. Na kuna makanisa mengi watu wanafanya hivyo. Ni machukizo kwa Bwana. Mahali hapa panatakiwa pawe pasafi kuliko nyumbani mwenu. Ukiona karatasi mtu yoyote hokota, tia sehemu ya uchafu. Usiende chooni ukajisaidia ukaacha vitu vinaonekana vichafu juu. Hapa ni mahali pasafi. Usiingie kanisani unatafuna Big G. Hata haya mambo ya kunywa kunywa maji wachungaji madhabahuni haya yameanza kipindi cha kisasa kisasa. Kunywa maji madhabahuni humu sio hoteli. Humu ni mahali pa sala. Vitu vinaharibika. Mwanamke, usiache mapampasi za watoto humu zinasambaa. Kisha ona amejisaidia, ifunge vizuri. Usiache anakaa wazi. Kuna maeneo ya kuweka weka. Nyumba ya Mungu, mnaingieje nyumba ya Mungu? Huku ni mahali pa mpaka mafuta wa Bwana huku. Hapa watu wanaimba, huku watu wanakaa. Mnaongea nini nyumbani mwa Mungu hapa? Hapa Ni mahali pa kutetana, mahali pa kumsema mtu. Yaani huko eneo hili unamsema mtu, unamteta, unamkosoa. Umu. Je, mtapata majibu ya Bwana ikiwa umu umu tu mnasemana? Hii sio guest house. Hapa ni mahali watu wanatakiwa wajue ni nyumba ya Mungu. Tumekuja kupokea majibu. Wana hofu, wana heshima, midomo yao wanaitunza, wakikaa wanakaa kwa heshima. Ndio unakuta kuna sehemu nyingine unakuta sijui nitoe mfano hapa nako utakuwa mbaya. Mtu amebaki kanisani peke yake humu ndani, alafu amekaa, alafu na kigeuza kitu kingine, anaweka miguu hivi juu. Usifanye hivyo nyumbani mwa Mungu. Sema heshima yangu iko wapi? Akamwambia wale makuhani, mmeijaribu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni nini? Meza ya Bwana ni mahali palipokuwa panachinjiwa dhabihu, inachinjwa. Lakini kwenye ile meza ya Bwana wanachinjwa vilema, wanachinjwa. Anasema msiharibu meza ya Bwana. Anasema laiti angelikuwepo mtu pale mlangoni akawafungia msiingie, kuliko kuingia alafu mkawasha moto, lakini mmewasha bure. Je, unaweza ukaingia nyumbani mwa Bwana una sigara umeweka mfukoni, na ukakaa humu ndani una sigara mfukoni? Unaweza ukaingia nyumbani mwa Bwana hivyo? Na ndio, je, tunaweza kuingia nyumbani mwa Bwana na nguo za aibu? Heshimuni nyumba ya Mungu. Nyumba yake inahitaji heshima. Hii sio disco. Yesu amekaribia na hubiri injili ya kuondoka. Yesu awatengeneze. Badilikeni mioyoni mwenu. Eneo jingine la kumheshimu Mungu ni matoleo. Andika matoleo. Mheshimu Mungu katika matoleo yenu. Mwanamke mjane alitoa senti ya mwisho. Haikuwa hela mbovu. Ilikuwa ni hela ya thamani kuliko ya matajiri, sababu ndio ilikuwa ya mwisho. Usitumie ile nafasi ya mama mjane nawe ukatoa vilivyo vidogo ukasema mbona Mungu alipokea kwa mama mjane. Kama Mungu amekubariki, mtoleeni Mungu vitu vilivyo vizuri katika vile anavyowapa. Soma kitabu hichi, Mithali 3 mstari wa 9. Mithali 3 mstari wa 9, soma.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 anasema, muheshimu Bwana kwa mali yako
Muheshimu Mungu. Tendo la kusema muheshimu kwa mali yako, maanake unapomtolea, mtolee kama anayestahili kupewa kitu cha thamani.
na kwa
Ukifanya kinyume na hapo, umemdharau. Ndio na makuhani wakapokea dharau zenu wakazipeleka kwa Mungu. Na kwa nini? Malizia.
anasema na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Malimbuko ni yale mazao ya kwanza unayoyapata kabla wewe hujayatumia. Umechuma hiyo mboga yako ndio imekomaa, kabla hujaila unachuma unaipeleka kwa kuhani. Kwa ng'ombe wako amezaa mtoto wa kwanza, kabla hajawa kwako unampeleka kwa kuhani kwa. Afu uzao wa pili unafuata kwa kwako. Mshahara wa kwanza ni mshahara unapeleka kwa Mungu. Kuhani yeye anapokea, anaviombea kuviweka mbele ya yule aliyekupa. Mheshimuni. Lakini sasa leo kuna hela unaleta zinakatika, zikihesabiwa zimekatika, zimeshaisha, halafu unaziminya hivi, unazidi kuzimalizia, unazileta. Je, hizi hela zilizokatika kwenye drawer yangu pale kuna hela sadaka zilizokatika hapo.
Sadaka ziko nyingine. Dada mmoja hayuko, alikati nafundishaga ya mambo kwa uchungu, akasema baba, tusije tukalaniwa, naomba hizo hela nikabadilishe benki. Nikampaga. Kama hela yako imekatika, hata ndoa yako inaweza kukatika, hata watoto wako wanaweza kukatika, hata biashara yako inaweza kukatika. Msimfanyie Mungu hivyo. Na mimi nafikiri sasa hivi labda mwanze jaribuni, Biblia inasema hata mkono wa pili usijue, basi jaribuni hata kukunja tu mara mbili, au kunja tu hivi hivi mara mbili, au fanya hivi, basi ufanye hata hivi, lakini usifanye hela hivi hivi hivi, kalfu kama unafanya hivi 1000 hivi hivi, unakuja unadu, yani anapozidi kufanya hivi na yenyewe imeshaisha, anavyokuwa anainyosha, akifanya hivi shemasi imefanya kata. Mheshimuni Bwana kwa mali zenu. Umempa Mungu vilema mara nyingi sana. Vilema vingi sana umempa Mungu. Vingi sana. Umemfanya yeye ni wa mabaki mabaki. Hakuna siku kasema hebu ngoja leo Mungu amenibariki, akaunti yangu ina milioni 10. Kaenda benki ukasema natoa sadaka ya kawaida tu leo hii sadaka. Mbali na zaka unaingiza hivi ATM, zinatoka za kwanza 500,000 nti. Natoka 500,000 ya pili ti. Unatia kwenye bahasha, unaandika tu sadaka, unaweka. Zimenyoka hivi. Umeenda umeigusa akaunti yako. Mungu anasema kuna mtu ananiheshimu hapa. Lakini akaunti zetu zote huwa tuzitembelei. Tunaulizana tu, hela iliyobakia nyumbani ni shilingi ngapi hapo mezani? Ileteni hiyo hiyo. Na hiyo hiyo mnapitia dukani mnaikatakata. Mheshimuni Bwana kwa mali zenu. Mimi sikwambii umtolee Mungu nini, lakini anza kujitafakari kama mwanadamu. Baba yako unaweza kumpa hicho ambacho unampa Mungu. Baba yako mzazi akitokea leo aliyekuzaa, kamwambia baba, mwanao nakubariki, unaweza ukampa hicho unachompa baba yako aliyekuzaa. Kwanza uanze kutafakari kwa baba yako aliyekuzaa. Mheshimuni Mungu kwa mali zenu. Na ndio maana shetani anaheshimiwa mpaka watu wanaua mama zao, wanaua baba zao, wanachinja mbuzi, wanatoa makafara, wanamwaga maziwa makaburini. Anaweza kaua mtoto wake kipenzi kwa sababu sadaka huwa ina heshima yake. Lakini wewe usiwe ndugu yako, usiwe mama yako, lakini katika vitu Mungu alivyokupa unaishije na yeye? Nikaenda kanisa moja siku moja kuhubiri, saa ya maombezi wakalipuka pepo karibu kanisa zima. Yaani robo tatu walipuka pepo. Nikasema Mungu, hii ni nini? Pale pale nikasema, hii ni mbona mimi sielewi? Akaniambia nenda ukaangalie kwenye chombo cha sadaka. Kanisa hilo lilikuwa karibu watu 200. Nasema hapa niko. Nikamwambia shemasi, samahani navuruga utaratibu wenu, niletee chombo cha sadaka. Zilikuwa kama 27,000 kati ya watu 200. Akaniambia haya ndio yamefanya mchungaji wao washinde usangu na kulima mpunga. Anakaa Jumapili hata 5 hata 6. Watoto wangu wanavamiwa na mashetani. Mungu akasema toeni zaka, kisikosekane chakula nyumbani mwa Mungu. Mheshimuni Mungu kwa mali zenu. Tumuone Mungu anaongea nini kuhusu dharau. Maana kinyume cha heshima ni dharau. Mungu anaongea nini kuhusu dharau? Tuanze na Yohana 8 mstari wa 49. Yohana 8 mstari wa 49. Yohana 8 mstari wa 49. Yohana 8 mstari wa 49.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 49 nasema, Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu,
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu baba yangu,
na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Rudia kusoma vizuri za katibu.
Anasema Yesu akajibu, mimi sina pepo,
Yesu akajibu, mimi sina pepo. Yaani mwana wa Mungu wanasema ana pepo. Hata leo hii Kuna wachungaji wanamvunjia Mungu heshima. Kwa pale ambapo mtumishi wa Mungu aliitwa na Mungu, anayetumika kwa moyo, na wao bila kujua labda kufikiri, wanasema anafanya kazi kwa nguvu za shetani. Ni kumvunjia heshima Mungu. Yesu anasema mimi sina pepo, lakini mbona mimi namheshimu Baba na ninyi mnanivunjia mimi heshima? Malizia.
Anasema, lakini mimi namheshimu Baba yangu,
Mimi namheshimu Baba yangu,
na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
ninyi mwanivunjia heshima yangu. Mwambie jirani yako usimvunjie Yesu heshima. Sema Yesu ana heshima yake. Sema jina lake ni kumno. Fanya mkono hivi, sema jina lake ni kumno. Hivi ninavyoona, sema jina lake ni kumno. Nenda tena, jina lake ni kumno. Na yeye ni mtakatifu. Hapaswi kuvunjiwa heshima, hapaswi kushushwa. Anapoabudiwa na wanaompenda, saa ya matoleo wanatoa kwa heshima. Muda wa ibada wanawahi kwa heshima. Saa ya kuimba wanaimba kwa heshima. Nyumbani mwake hakuna anayetafuna bigiji, hakuna aliyevaa vibaya, wameingia kwa heshima. Anasema mimi namheshimu, ila ninyi mnanivunjia heshima yangu. Mungu hapendi kuvunjiwa heshima. Unaonaje mheshimiwa pale? Unaonaje tukaja tukakutana huko unapofanyia kazi ni wapi pale pipeline? Unaonaje niko siku hiyo natembea na kapensi hapa na raba, alafu tunakutana hapo, alafu nimevaa ka t-shirt kamodo kamenibana humu. Unaweza ukawaambia marafiki zako mlionao huyu ni baba yangu? Unaweza ukaona haya, na hata kama utasema kwa maumivu sana, huyu ndio baba yangu wa kiroho. Lakini baba wa kiroho mbona muuni? Roho Mtakatifu wakati ananifundisha mambo kuhusu mavazi aliniambia hivi, kwa nini nataka ulifundisha kanisa kuvaa vizuri? Kwa sababu ninawatofautisha na makundi ya wauni, na wauni wajue ninyi ni watu mlioelimika. Na wanaume mnisaidie, usimwache mwanamke mke wako amevaa nguo mbaya anakuja kanisani na mmetoka nyumbani mlango mmoja. Watu wa Mungu, msinifanyie hivyo. Mhubiri wa kwanza wa ndoa yako wewe mwenyewe. Je, unaweza ukamtambulisha mke wako kwa marafiki zako, ghafla mkutane naye barabarani, halafu amevaa kimini hicho cha ajabu kabisa, amevaa na nguo kamkande na maziwa yote yako nje, utasikia maumivu. Ndio maana huwa anafundisha roho ya kuaibisha. Roho ya kuaibisha ni watu wanaofanya vitendo vibaya ili kumvunja moyo mwingine. Mungu ni Mungu wa heshima. Ni Mungu wa heshima sana. Anapenda heshima. Yesu anasema kuna watu wananivunjia heshima, lakini mimi namheshimu Baba. Wananiambia mimi nafanya kazi kwa njia ya pepo, mbona mnanivunjia heshima? Lakini nasema mimi nyinyi, lakini mimi namheshimu Baba, hata kama ninyi mmenivunjia heshima. Kusema maneno machafu juu ya Kristo ni kumvunjia heshima. Hili sio eneo la kutetana. Hili sio eneo la kutupa makaratasi ovyo. Usile biskutu katupa karatasi hapa. Wala usione mtoto ametupa kitu na kiacha, okota tupa. Ukienda chooni, katibu utoe pesa, kila choo kiwe na mopa. Sio hizi wanaziweka huko mpaka sasa kusafisha. Kila choo kiwe na mopa yake pale. Kila mtu akiingia akimaliza lazima apakaushe. Ni eneo la Mungu. Anapakausha hivyo anatoka. Analiacha pale kwenye kona. Kiingia vile maji maji anavifuta. Kila choo kiwe nacho. Nitaita watu hapa. Nitaita yule mtu wa garden. Nataka ukuta wote huu wa mabanzi huu atutengenezee vitu maua yazunguke kote sasa. Nitakuwa papendwe kuliko nyumbani kwetu. Atudisainie maua mbalimbali yakae yafunike hayo mabanzi.
Mengine ya kutambaa, yatengenezewa hata wavu, unapita alafu eneo la madirisha lakatwa, ikiwezekana ukuta wote uwe majani tu, majani tu, majani tu, majani. Ni eneo la Mungu. Watu wakikaa hapa ni wakimya, wamekuja kutafakari, wamekuja kuomba. Hakuna anayemteta mwenzake, hakuna anayemtukana mwenzake. Ni eneo tutakutana na Mungu kwenye maisha yetu. Mbaya sana kama mtu anakaa kanisani hapa na mwenzake, watu hawapo, wako tu wawili wenyewe. Hey, mama fulani umesikia habari zake? Hey, nimesikia. Hey. Mungu mmekaa. Baadaye mnamwambia Mungu, tumekuinulia mikono, tupe mahitaji yetu. Mmejidanganya wenyewe. Mmejidanganya wenyewe. Mmejidanganya wenyewe. Eneo jingine la kumheshimu Mungu, niliongeze kwanza, twende maneno ambayo Mungu anasema kuhusu dharau. Neno la Mungu. Neno la Mungu linataka liheshimiwe na watu wote. Na usisome Biblia wakati umechoka kama ziada. Soma Biblia ukiwa na nguvu. Na ndio maana kuna makanisa mengine yana utaratibu ambao wakati wa kusoma neno la Mungu, sasa hapa sababu tunasoma mistari mingi sana, tunaweza tukaacha hiyo kidogo. Lakini kuna kanisa jingine, lakini tunaweza kufanya hata kile kifungu cha kwanza. Kuna makanisa mengine anapoanza kusoma neno la Mungu mchungaji, lazima washirika wote wasimame. Neno linasomwa, likishasomwa ndio wanakaa, mtumishi wa Mungu anaanza kuhubiri. Hata hapa nafikiri tutaanza, ila tutakuwa kile kifungu cha kwanza, kama kuna mifungu mingi. Kile kifungu cha kwanza kinaposomwa kwa mara kwanza watu wanasimama, linasomwa sheria ya Bwana, kisha unakaa. Ndio maana hapa huwa namwangaliaga Mr. President, Mungu ambariki sana. Mr. President huwa anaheshimu madhabahu ya Bwana. Hata akifika hapa atafanya hivi, atakaa. Ni kama mjinga, lakini kuna kitu kikubwa sana anakifanya. Sisi hatuheshimu madhabahu ya Bwana. Ni mbaya sana kwenye nyumba ya Mungu unaingia simu iko on, inapigwa inaita, unaweka mlio, ina vibrate mfukoni, message inaingia, unasoma, unakaa. Utaomba sana, utasali sana, mtu wa Mungu, na jehanamu utaenda. Hii ni nyumba ya Mungu. Ingia, zima simu kabisa, wala usiweke vibrate. Zima. Hapa mimi mara chache sana nitaingia hapo na naweza nikachukua tukio papo nikazima, lakini mara nyingi simu yangu mimi inakaa ofisini. Ndio saa nyingine unaona mpaka wachungaji madhabahuni, neno la Mungu mwingine anahubiri, yeye yuko anafanya hivi. Nyumba ya Mungu inazidi kukosa heshima. Na tunapoingia saa 3 badala ya saa 1 tunazidi kuiharibu. Tunapotupa makaratasi tunazidi kuichafua. Tunapoenda chooni tunapata pachafu, tumwagi maji, tunazidi kuharibu hali ya hewa. Hujawahi kuona maandiko Mungu anasema kuhusu usafi? Nitakusomea kuhusu usafi, andiko Mungu anasema kuhusu usafi. Mpaka anawaambia watu wengine waoge. Tuone Mungu anasema nini kuhusu dharau. Hataki kudharau kabisa, anataka watu. Lakini kuhusu andiko linalohusu kwamba neno la Mungu liheshimiwe. Andika Samueli wa pili 12 mstari wa 9. Samueli wa pili 12 mstari wa 9. Neno la Mungu anataka Mungu liheshimiwe neno lake. Tasoma nyumbani Samueli wa pili 12 mstari wa 9. Andika Hesabu 14 mstari wa 11 usome hapo. Hesabu 14 mstari wa 11 Mungu anaongea nini kuhusu dharau? Hesabu 14 mstari wa 11. Hesabu 14 mstari wa 11. Hesabu 14 mstari wa 11. Utamalizia Ayubu 36 mstari wa 5.
Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 anasema, Bwana akamuuliza Musa,
Bwana akamuuliza Musa, je,
je, watu hawa watanidharau hata lini?
watu hawa watanidharau hata lini? Mungu anaongea na Musa. Tosha. Je, watu hawa watanidharau hata lini? Yani amedharauliwa mara nyingi, lakini anaona huruma. Anaona Musa. Sasa anamuuliza Musa, ni mpaka lini dharau hizi zitaendelea? Maana hujaanza kumdharau Mungu leo, ulianza kumdharau miaka mingi.
Haujaanza kudharau neno lake analofundisha leo, ulianza kudharau miaka mingi. Ni mpaka lini utamdharau Mungu? Anasema usiue unaua. Anasema usiibe unaiba. Anasema usizini unazini. Utamdharau mpaka lini? Anasema usile rushwa unatoa rushwa. Utamdharau mpaka lini? Utamdharau mpaka lini? Wai kanisani hawai. Utamdharau mpaka lini? Utampa Mungu vitu vibaya mpaka lini? Utamwibia zaka mpaka lini? Utampa Mungu vitu vilema mpaka lini? Sasa Mungu anambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Nataka niwaambieni, Mungu yuko tayari kuwaheshimu na kuwatendea mema. Ionyesheni heshima yenu kwake. Sema kwa nguvu amina. Hebu sinifuate nyuma, hebu sema Mungu yuko tayari kuniheshimu na kunitendea mema. Nianze mimi kumheshimu. Na hivyo hivyo watu wanaofanya mabaya. Lakini kuna neno moja Ayubu analisema, soma hiyo Ayubu. Kuna neno Mungu anasema Ayubu, japo kuwa dharau za wanadamu ni kubwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, lakini hili neno ambalo Ayubu analisema, Ayubu 36 mstari wa 5, huwa linanishangaza sana. Ayubu 36 mstari wa 5, soma.
Tazama, Mungu ni hodari,
Tazama Mungu ni hodari,
wala hamdharau mtu yeyote,
wala amdharau mtu yoyote.
anauweza katika nguvu za fahamu.
Anauweza katika nguvu ya fahamu, za fahamu. Mungu amdharau mtu yoyote. Mwambie jirani yako, Mungu amdharau mtu yoyote. Mwambie ndio maana kabla hujaokoka alishakufilia, maana yake alikuheshimu, alishamwaga damu kabla hujazaliwa. Umetembea katika kipindi cha uovu, damu inakusubiri ili kutakase. Ni heshima ya ajabu. Sema alikaa msalabani. Nifuate nyuma, sema alikaa msalabani akiwa uchi wa mnyama ili mimi nipate heshima. Biblia inasema, sema Biblia inasema na kudharauliwa kwake, na kudharauliwa kwake sisi tumepata heshima. Sisi tumepata heshima. Yeye amdharau mtu, ila wewe ndio unamdharau. Usimdharau Mungu, usimtendee mabaya. Linda kinywa chako, linda macho yako, linda akili yako, linda nidhamu yako, linda unapokuja nyumbani mwa Bwana. Linda unapokuja nyumbani mwa Bwana. Tena muiname mkiwa huko huko mlangoni tu, mnaingia kwenye geti, unamwambia Bwana ninakuja kwako. Fika kwenye kiti chako, mwambie Bwana nakuja kwako. Jifunze, hata kama kuna mambo utayasahau, lakini jua umefundishwa kwa habari ya heshima kwa Mungu. Jua namna ya kuongea nyumbani mwake, usifanye maovu. Jua namna ya kumtolea Mungu, usimpe vilema, usimpe makombo. Yeye hana njaa, wala yeye si maskini, yeye ni tajiri. Unavyotoa ni sehemu ya vitu ambavyo amekupa. Jifunze kumtanguliza, kumpa thamani yake na heshima yake. Onyesheni heshima kwenye mavazi yenu, kwenye mwenendo wenu, kwenye tabia zenu zote. Muonyeshe heshima kwa Mungu. Mungu aibariki maneno yake. Tusimame. Okay. Simama hapo ulipo. Uje upige kinanda. Ufumbe macho yako wakati naimba wimbo huu, tulie kimya. Usijifunze kucheka cheka madhabahuni mwa Bwana. Siona cheka cheka madhabahuni mwa Bwana. Tunaimba wimbo hata kama nimekosa naomba nisamee. Yatafakari maisha yako. Na wewe ulioko nyumbani uyatafakari maisha yako. Na ikiwa ulimvunjia Mungu heshima maeneo mbalimbali, moyoni mwako hakuna heshima. Sadaka zako hazina heshima. Mavazi yako hayana heshima. Mwenendo wako hauna heshima. Ikiwa uko mahali hapo, utafuata maombi haya wakati naenda kuomba na watu hawa, na wewe utaomba nyumbani mwako. Ikiwa moyo wako ni mbovu, usiomcha Bwana, umejaa dharau, umejaa tabia chafu, haumheshimu Mungu kwa matendo yako, utafuata huyu maombi haya wakati naenda kuomba hapa, na Mungu atakusamehe. Na leo hii ukiamua kubadilika na kuacha dhambi zako, hata sikumbuka kabisa. Umemkosea maeneo mengi, lakini msamaha bado uko, na bado anawapokea wote wanaomwendea.
Hata kama nina dhambi Bwana, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi Bwana, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba nisamehe, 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 naomba unisamehe. Nimechelewa kanisani Yesu, nimekuja nihurumie. Nimeiba sadaka na dhabihu, nimekuja nihurumiwe. Nihurumie, nihurumie, naomba nihurumie, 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 naomba nihurumie. Kinywa changu kimesengenya watu, naomba nisamehe. Moyoni mwangu nimejawa na hasira, nimekuja nihurumiwe. Nihurumie, nihurumie. Haya maya makaya masaka, dora maya maya, leo maya makakaba. Naomba unisamehe hata kama dhambi Bwana, naomba hata kama dhambi Bwana, naomba nisamehe, nisamehe, mimi nisamehe, mimi naomba nisamehe, nisamehe, mimi nisamehe, mimi naomba unisamehe, hata kama dhambi Bwana, naomba hata kama dhambi Bwana, naomba nisamehe, nisamehe, mimi nisamehe, mimi naomba nisamehe, nisamehe, mimi nisamehe, mimi naomba unisamehe. Ninajua nimekutenda dhambi, nimekuja nihurumie. Ninajua nimekutenda dhambi, usiniache, nihurumie. Oyo, nihurumie, nihurumie. Lorimo ya mode bakasa kata. Oh, nihurumie, nihurumie Yesu, naomba nihurumie. Nimedharau neno lako Mungu, ninaomba nisamehewe. Ninadharau neno lako Mungu, ninaomba nisamehewe. Nisamehe, nisamehe, naomba, naomba nisamehe, nisamehe, naomba, naomba nisamehe, Loimo nisamehe, naomba, naomba, ninajuta, ninaumia, naomba msamaha, ninajuta, ninaumia, naomba. Nimelidharau neno lako, nimedharau njia zako, nimedharau kanisa, nimedharau nyumba yako, nimedharau matoleo, nimekufadhaisha. Mimi ni mwongo, mimi na kiburi, mimi sifai na mawazo machafu. Naomba rehema kwa ajili ya taifa, naomba rehema kwa ajili ya nchi yangu, naomba rehema kwa ajili ya Doguti, naomba rehema kwa ajili ya wanangu. Tulipoiacha njia yako, tukafuata mapenzi yetu, tukafuata njia zetu, ninaomba msamaha Bwana. Nisamehe, nisamehe, naomba nisamehe, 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 naomba unisamehe. Nimekudharau, nimeumiza watu, naomba Nisamehe, mimi ni mjeuri, mimi ni mkaidi sana, naomba unisamehe hata kama dhambi Bwana, naomba hata kama dhambi Bwana, naomba nisamehe, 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 naomba nisamehe, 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 naomba. Nyosha mkono yako juu sasa. Kila mtu afuate maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekudharau sana. Hata majirani wanajua kwamba nakudharau, na ofisini kwangu wanajua kwamba nakudharau, na moyo wangu sijauficha, nao unajua kwamba nakudharau. Heshima yako kama baba sijakupa, heshima yako kama Mungu sijakupa. Nimekuweka kwenye kundi la wanadamu, lakini wewe ni mkuu sana, ni mkuu sana. Umewaambia makuhani wewe ni mkuu sana. Wamedharau meza yako, wamepokea vilema, wamefanya makusudi, ukaongea neno kali. Ni heri mlango ungefungwa, msiingie kanisani kuliko kuingia huku mnanidharau. Ni heri mlango ungefungwa kuliko kutoa sadaka vilema na vipofu za udhalimu na udanganyifu. Ni heri mlango ungefungwa. Ole wangu mimi niliyedharau damu ya Yesu, nikakidharau kifo chake, nikamfanya mjinga yeye aliyenipenda. Yesu amesema mnanivunjia heshima, lakini mimi namheshimu Baba. Musa, sema Musa, ongea na watu wako, watanidharau mpaka lini? Mimi siwadharau, ila ninyi mnanidharau. Ole wangu mimi niliyemdharau Kristo, ole wangu mimi niliyedharau damu yake. Leo ninatubu, leo naanza upya, leo naokoka. Ee Yesu, nihurumie, anza na mimi, nisaidie nisikudharau, nisaidie nisikufanaishe, nisaidie nikupe heshima yako, ili wewe unilipe heshima. Yesu, nihurumie. Nyosha mikono yako juu, na wewe unatufuatilia hapo nyumbani kwako, nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Nimewaambia kama ulivyosema, niwaulize heshima yako iko wapi? Wewe unapenda heshima na upendi mwanadamu uliyemuumba kuvunjia heshima. Nakiri pamoja na watu hawa tulikuvunjia heshima. Hatujafuata njia yako inavyonyoka, hatujafanya vile unavyopenda. Naomba rehema kama kuhani, naomba rehema na watu hawa, naomba rehema na taifa langu la Tanzania. Wanaolawiti, wanabaka, wanatoa mimba, wanafanya mabaya, wanaua damu isiyokuwa na hatia, wanatoa makafara. Naomba rehema, tufiche na ghadhabu, tufiche na hasira ijayo, maana ulisema mlinzi kazi yake ni apige kelele anapoona upanga. Yesu, watoto wako hawa natamani nionane nao mbinguni. Siku parapanda inapolia, parapanda inapopigwa, tukutane na wanawake hawa, tukutane na wanaume hawa. Usikumbuke makosa yao, usikumbuke uovu wao, usikumbuke matendo yao. Wahurumie sana, wasaidie sana, watetee, litetee kanisa lako. Nimeliweka mikononi mwako. Tunapoenda kutoa sadaka za siku ya leo, tukatoe sadaka kama watu tunakuheshimu na si kama watu wenye kukuchezea, na ukapokea sadaka hizi ziwe manukato. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini,